Tuangazie masuala ya shule. Tunaarifiwa kwamba shule ya upili ya wavulana ya Ndururi iliyoko eneo la Nyahururu, kaunti ya Laikipia, inakadiria hasara kubwa kufuatia mkasa wa moto ulioteketeza bweni la wanafunzi. Moto huo ulitokea muda mfupi kabla ya saa 3 usiku hapo jana na kuteketeza bweni la wanafunzi shuleni humo. Na mwanahabari wetu Gideon Yeri na taarifa hiyo.
Ni kisa ambacho kilitokea wakati wanafunzi walipokuwa darasani ambapo moto huo uliteketeza ikiwemo malazi ya wanafunzi katika bweni hilo. Kulingana na mkurugenzi wa elimu kaunti ndogo Nyahururu, Samson Mburugo, moto huo uliteketeza bweni linalotumiwa na takriban wanafunzi 210. Wakati huo huo, amewashukuru wazimamoto kutoka kaunti za Laikipia na Nyahururu kwa juhudi zao za kuokoa na kudhibiti moto huo, japo moto tayari ulikuwa umeteketeza kila kitu.
Waliweza kupambana hiyo moto, lakini vitu vingi vya wanafunzi vilichomeka.
Hata hivyo, wanafunzi wote walinusurika kwani hakuna hata mmoja aliyeathirika na mkasa huo. Uchunguzi unaendelea kubaini kilichosababisha moto huo.
Wakati janga hili lilitokea, wanafunzi walikuwa kwa madarasa na kwa hivyo hatujapata jeraha yote, wanafunzi wote wako sawa na tumeweza kuangalia kuona wote wako sawa. Mwalimu mkuu pamoja na walimu wake wameshikana kwa pamoja na kuchukua hesabu ya wanafunzi vijana wote.
Wazazi wametakiwa kuwa watulivu, usimamizi wa shule ukiwahakikishia usalama wa wanao. Gideon Yeri, Runinga TV 47.
Asante sana Gideon kwa taarifa hiyo.